Jina yangu ninaitwa Isai Ray Seng'enge, ni mtoto wa pili wa Mama Neema Seng'enge. Na kwa kweli katika safari hii ya kuishi na mama miaka yangu yote hii, kama kuna jambo ambalo sitalisahau kutoka kwa mama ni kumpenda Mungu 100%. Na siri kubwa ya kumpenda Mungu na kuendelea kumpendeza Mungu kwa uwezo wako wote, kama kwa mafundisho yake na kama katika maisha yake, ni unyenyekevu. Kunyenyekea ni sehemu kubwa sana ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na sio hivyo tu, mama alikuwa na, kama naweza nikasema hivi, Mchungaji Neema alikuwa na ujumbe wake ambao alikuwa anaupenda mwingine, ambao siku za mwanzo na siku endelevu za katika uongozi wake wa WWK kama mtunza hazina mkuu, alifundisha sana kuhusu utoaji. Na neno alilokuwa anapenda kusema ni kwamba utoaji ni moyo halisi wa Mungu. Na mimi kama mtoto wake nimejifunza sana, kwa sababu yeye alikuwa afanyi mbele ya pazia, yeye alikuwa anafanya nyuma ya pazia, ambapo hakuna mtu ambaye anamuona, hakuna mtu ambaye atakayemsifia. Hapana, yeye alikuwa anafanya kama vile mbele za Mungu na kumpendeza Mungu tu. Kwa hiyo hakujali nani anaangalia, hakujali nani anaona, ila alijali kwamba je, katika hili nalo ninaweza nikambariki Mungu, ninaweza nikampendeza. Na alikuwa anatumia neno moja, je, ninaweza nikamfanya Mungu atabasamu. Hiyo ndio ilikuwa nia ya moyo wake. Kwa mama alikuwa ni mcha Mungu. Kwa kifupi kama naweza nikaelezea hivyo, basi ni hayo.
Katika maisha yako ya kukua wewe kama mtoto, tunawezaje kumzungumzia mama Mchungaji Salome? Alikuwa ni mama wa namna gani anapokuwa kwenye familia yake?
Sawa. Mama ni mmoja wa watu wachache sana ambao nawafahamu, ambaye jinsi alivyo nyumbani ndivyo alivyo kila sehemu. Yaani hakuwa na sura mbili. Kwa hiyo kama ni mwonyaji nyumbani ndivyo alivyo. Kama ni mnyoshaji nyumbani ndivyo alivyo. Kama ni mpendaji nyumbani ndivyo alivyo. Utumishi wake ulianza kwanza katika familia yake na nyumbani. Na kile alichokifanya nyumbani ndicho alichokifanya kila sehemu alipokwenda. Na ndio maana kila mtu anahisi kwamba amepoteza mama, kwa sababu mama hakuwa mama wa kwangu tu, alikuwa mama wa kila mtu aliyekutana naye. Mama huduma yake ilikuwa ni ya upendo kwanza. Kuna siku nakumbuka kuna bibi mmoja anaitwa Bibi Agnesi, na tulikuwa tuko pamoja, alikuwa anataka kumshuhudia. Lakini yule bibi alikuwa amebeba beseni la ndizi juu ya kichwa chake na alikuwa amechoka sana. Mama akamweka chini, akanunua ndizi zote zile katika beseni zilizokuwa zimebaki. Alafu akamwambia, sasa huna kitu cha kuuza, muda wako naomba unipe mimi. Akamhubiria yule mama, na yule bibi alikuwa ni bibi wa umri ambao umeenda, unaweza kusema anakaribia miaka 80. Lakini bado alikuwa yuko Kariakoo anazunguka na ndizi. Lakini siku hiyo yule bibi akampokea Bwana Yesu, na yule bibi akawa mshirika mzuri tu wa kanisani, na aliishi maisha yake yote mbele ya Bwana Yesu. Masaa machache kabla mama hajaondoka, kitu ambacho nachoweza kusema nikumbuka alisema na mimi ni haya haya mambo ya kwenye huduma, ya kwamba endelea kumuishia Mungu. Yeye ameishi kwa uaminifu mbele zetu, na sisi kama watoto hatuna sababu ya kupapasa bila kujua njia, kwa sababu mfano kamili tunao mbele yetu. Kama ninaweza nikasema, ingawa si rahisi, lakini yeye amefanya kazi yetu ya utumishi na kumjua Mungu iwe rahisi sana, kwa sababu kila alichokijua alikitufundisha. Kila alichokijua, kila alichokiishi alituambukiza. Kwa hiyo kama ni dakika za mwisho, ni siku ya Jumapili, tulikaa wote kanisani mpaka mida saa 11 jioni, akiwa anaendelea kuongea tu na sisi, mimi na mke wangu, akiendelea kutufundisha na kutuambia nini cha kufanya, kama vile mtu ambaye alikuwa anajua anaenda kumaliza safari. Lakini kwa kifupi ni haya. Na Jumanne asubuhi, Jumatatu jioni ilikuwa ni salamu kama kawaida, kwa sababu tuna tabia ya kuwasalimia wazazi. Sababu sasa sisi ndio watoto, na wao sasa umri umekwenda. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni salamu tu, na yeye alikuwa bado yuko vizuri na afya yake kamili kabisa. Nyakati ambazo Nikikaa nikifikiria zinanipa changamoto niseme ya kukaa na kusema kwamba bado sijafanya vizuri. Mama alikuwa na tabia moja, ukifanya vizuri anakutia moyo kwamba unaweza ukafanya vizuri zaidi, na kama hujafanya vizuri anakuonyesha wapi ulipokosea, anakufundisha jinsi gani ya kufanya, alafu anakusaidia uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni ile changamoto ya kwamba nikimuona mtu anakosea nisiwe wa kwanza kuhukumu, niwe wa kwanza kumsaidia, kwa sababu yule mtu mwingine akifanya vizuri, basi utukufu unakuwa kwa Bwana Yesu, na sisi kama Wakristo tunaimarika, hasa kati ya Wakristo na Wakristo. Na hiyo ndo changamoto ambayo nimetamani mimi sana kama mtoto na kama mtumishi niishie, kwamba badala ya kuhukumu watu, Kristo hakuja kuhukumu ulimwengu, alikuja kutafuta kilichopotea na kukumbatia na kumuonyesha mtu upendo wa Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo. Mama amezaa watoto wengi. Mama amelea watu wengi. Mama amenifanya mimi na kakangu tuko wawili tu, hatuko wengi kama familia nyingine. Mungu alitupa neema ya kuwa wawili, lakini leo sina sababu ya kulia kwa sababu watu waliokimbia na kuja huku sio watu wazima tu, ni watu wa kila rika, kila umri, kwa sababu ya jinsi ambavyo mama alimfanya kila mtu afeel kama mwanae. Kwa hiyo mimi nikikaa kama hivi, nikiangalia ndugu zangu, nikiwaona watu wa rika langu na wadogo zangu, nahisi mama ameniachia urithi mkubwa sana wa watu ambao walikuzwa katika maadili ambayo mimi nilikuzwa na katika misingi ya kumjua Mungu kama mimi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo najivunia sana na limenifanya hata mimi wakati huu nisiwe na huzuni sana, kwa sababu kila sura nayoiona inanikumbusha upendo wa mama.